Huu hapa wa 4 mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena hii tunakutana hapa katika dawati letu zuri hili hapa na kusogezea vichwa hivi vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi naanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani kidogo, mpenzi mtazamaji, na udaku dako kidogo. Leo Jumatatu tunaanza na gazeti gani leo? Tunaanza na gazeti la Ijumaa Wikienda. Ijumaa Wikienda wenyewe wanakuambia 40 ya Ruge Mutahaba, malkia wa nguvu, anakuambia watonesha msiba. Pia anakuambia baada ya wimbo wake kupigwa maskati, Baba D wanaye kimeeleweka. Pia anakuambia baba asema hakutarajia afungukia malipo, mama Mondi amfanyia surprise. Anakuambia Amber Lulu ateswa na ndoto za Young Dee. Pia anakuambia Uwoya afunguka chanzo cha kifo cha mbwa wake. Anakuambia madai mazito, bosi afanya ukatili. Anakuambia adaiwa kumchoma visu vya moto mfanyakazi wake so latinga polisi. Pia anakuambia katika gazeti la Champion hapa anakuambia Mputu bado kazi ipo, hawa Simba sio wepesi, Simba noma ya watoa ni shai wababe wa Afrika. Wanakwambia Simba jipangeni, Yanga ya kusanya milioni 500 kwa siku. Anakwambia kisa penalty Boko akosa milioni 10. Anakwambia katika sakata la Yanga kukusanya milioni 500 kwa siku, za hela furu kicheko aambiwa asajili wachezaji yote anayemtaka. Pia nakwambia wachezaji walipwa mishahara yote. Pia nakwambia saini ya Madie Kagere yauzwa kwa milioni 18. Tambwe awapa mchongo Simba kuimaliza Mazembe. Haya, ukurasa wa nyuma wanakwambia continue awindwa na vigogo Ulaya. Wanakwambia hapa Arsenal yafungwa na babu wa Everton. Mwana Spoti wenyewe wanakuambia noma sana, huu ndio mchongo mpya Simba pamoja na Congo Mo aichenjia Mazembe, Manula wana wafunika. Wanakwambia pata jarida la nje ya Bongo ndani ya ukurasa wa 11. Pia nakwambia Pogba Lukaku sumu kali Baka Jangwani washtukia janja ya Msimbazi, kuna mtu anapasuka kirumba. Wanakwambia wawili wamvaa maji huko Yanga. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia goodbye Hazard, bado siku chache tu Madrid. Gazeti la Bingwa wao wanasema ajibu akusanya kijiji Dar es Salaam, wenzake waishukia lani kininja ndani ya CCM Kirumba. Wanakwambia vibopa Yanga waingia mitini, anakwambia hatuna cha kupoteza. Simba kuishambulia TP Mazembe mwanzo mwisho. Lubumbashi wanakwambia Kagere Okwi Boko Chama niyo nzima kuanza pamoja. Zidane simtaki Neymar wala Mbappe. Haya, ukurasa wa nyuma anakwambia hapa Arsenal chali top 4 hatari, Ajax sikieni, Ronaldo atakuwepo. Wanakwambia mtaisoma Valverde adai Atletico mfano tu. Picha kamili Man United West Brom aibuka ataka Messi adhibitiwe kisela. Twende katika gazeti Hard News tuna Nipashe sasa hivi wanakuambia asimulia alivyotumia milioni 200 kutibia TB saratani bandia. Anakuambia wiki ngumu kwa mafisadi. Haya, wanakuambia JPM amuru msako waliofilisi benki ACT sasa yaibomoa ngome huko Kafu. Ukurasa wa nyuma Nipashe wanakuambia Yanga yaichambua Africa Lion, anakuambia ikisubiri leo. Pia anakuambia Aussems Mazembe hawataamini Kongo, anakuambia afurahia sare tasa, asema lolote linaweza kutokea Jumamosi na kwamba Simba. Hebu endelea na hii hapo habari. Majira wanakuambia Simba yamkingia kifua John Bocco, anakuambia TLS yapata mlisi wa Fatuma Karume, ofisi za TRA zavunjwa na kuporwa fedha. Anakuambia Lugola amsimamisha kazi kigogo wa polisi. Wanakuambia sakata la CAG wapinzani wapanga kulishinikiza bunge. Kafu Shinyanga ya pukutika 200 wajiunga ACT. Anakuambia Magufuli aweka jiwe la msingi ujenzi barabara ya Mbinga.
Huko Mbamba Bay. CCM mara kuwasaka wahujumu wa mali zake. Ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia vibali vya mkwamisha Diamond kufanya show Baran. Pia nakwambia Simba yamkingia kifua Boko, wamtaka awe na amani, waahidi makubwa Kongo. Anakwambia Yanga waapa kuiadhibu Africa Lion Kirumba. Sawa. Habari Leo anakwambia maabara ya kujifunzia ya kwanza Tanzania kuzinduliwa. Daktari Feki Baroni atibu kwa miaka 4. Anakwambia msikose kuchagua viongozi wa mitaa. Huyo ni JPM. Wanakwambia wafanyakazi wasikilizia mishahara mipya Jumatano. Magufuli, Dr. Shein amweni Karume. Yanga yaanza kazi huko Kirumba. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Yanga yaanza kazi Kirumba. Shilole awashukuru mashabiki wake. Pia anakwambia mbao ya ibana Azam Kirumba, kocha Simba ni kiroho safi tu. Haya, Daktari Feki adakwa baada ya kutoa huduma kwa miaka 4. Pia anakwambia hitima Dr. Shein aongoza hitima kumwombea hayati Karume. TAKUKURU ya baini maficho ya bilionea aliyetoroka nchini. Lugola aagiza maofisa wawili wasimamishwe kazi. Kimbunga JPM chazoa vigogo wa Chadema na Kafu. Rais Magufuli aagiza waliofilisi benki ya wakulima na kahawa wakamatwe. Uhuru ukurasa wa nyuma anakuambia Boko atoboa siri kupaisha penati. Pia anakuambia kocha Simba awapa neno mashabiki. Samata Msuva wapasua anga. Haya, hapo anakuambia Zahera apasuka kichwa Yanga huko. Wananchi wenyewe wanakuambia Mbowe kupangua mawaziri vivuli Kafu kutemwa. Pia anakuambia hapa mama wa pacha wanne apata janga Dar es Salaam. Akaa gerezani miaka 30 atoka na kushangaa smartphone macho masikio bungeni huko Dodoma. Shein akumbusha mema ya Karume. Magufuli awaonya tena mara C pamoja na madc. Mambo matatu chanzo cha ndoa nyingine nyingi kuvunjika, basi unaweza kuikuta katika ukurasa wa 5. Wananchi wanakuambia sababu 5 Boko kukosa penati taifa, kilichoiponza Simba ni hiki hapa. Gazeti la Fahari Yetu wenyewe wanakuambia JPM waliofilisi benki Mbinga wakamatwe, ataka vyombo vya ulinzi kuwatafuta, azungumzia dhuluma ya kahawa, amwambia mbunge kutoogopa kuwataja. Katika ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia Zahera Yanga haitegemei tajiri mmoja. Pia anakuambia hapa Majaliwa awataka vijana kutumia vipaji kujinufaisha. Jamvi la Habari wanakuambia Lugola msimamisha kazi mkuu wa upelelezi Mbongwe. Pia anakuambia JPM azidi kuwapa neema Ruvuma, amwagiza waziri Kalemani kuondoa matatizo ya umeme, awaambia wana Ruvuma kazi ya uraisi sio starehe, ahidi kutekeleza ahadi alizotoa kwenye sekta ya nishati. Anakuambia mahakama mtegoni. Haya, Tanzania yatimiza miaka 47 bila mzee Karume. Mamlaka ya bandari yatangaza ajira 333. Ukurasa nyuma nakwambia Amin Walina waja kivingine. Anakwambia Simba kuwaondoa Kunguru na wa kutanga kwao. Pia anakwambia Twiga Stars, wanakwambia Twiga Stars ya wasili Kongo ya ahidi ushindi. Hapo anakwambia klabu 10 kuwania ubingwa wa taifa wa kuogelea. Gazeti la Mtanzania wanakuambia Watanzania 66 kati ya 100 hawana bima ya afya. Ronaldo awapa matumaini Juventus. Wanakuambia Magufuli sijachoka kubadilisha mawaziri, asema hato kubali kuona wanyongwe wakionewa. Dr. Shein anakuambia aongoza hii timu ya kumwombea Karume. ACT yaje na maandamano kupinga azimio la bunge. Mtanzania ukurasa wa nyuma wanakuambia too nice mnyama atuma salamu Bongo. Pia anakuambia Simba Sport Club ya ikataa biashara kisa TP Mazembe. Mpenzi mtazamaji, tumalize na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Mbowe da ina watuhumiwa zaidi ya 5,000. Nabii Nyakia sasa kujenga kanisa la waumini 100,000 kama na nusu hivi. Pia nakwambia maandamano ya CAG yaja.
Wanakuambia hatima ya ACT Wazalendo ni leo, vitambulisho vya Magufuli kung'oa ma-RC. Basi mpenzi mtazamaji, hao ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu hapa 2019. Tukutane kesho tena asubuhi hapa hapa.